Hatumpi mtu nafuu, sisi tunatibu. Kwa hiyo hapa tunawapa elimu ya kujikinga, na kama tayari umeyaweza kuyapata, lazima upime, tujue ukubwa wa tatizo lako, na lazima tukuoji, ndipo tukupangie matibabu ya kutumia. Hatuwezi kukupa tiba hatujajua ukubwa wa tatizo lako ni kiasi gani. Hormone imbalance hiyo imekusumbua kwa miaka mingapi? Nitaanzaje kukupa dawa sijajua ukubwa wa tatizo linalokusumbua? Sijakusikiliza historia yako ya ugonjwa, kwa sababu hayupo anayeelewa ugonjwa, sio vipimo vyangu tu, bali wewe uliyeugua ndio unauelewa ugonjwa wako. Nipe muda nikusikilize basi, funguka, nitakupangia tiba zako za kutumia, na tunasafisha kwanza mwezi mzima. Ni kawaida yetu, lazima tukusafishe. Tuna tiba za kusafisha mwili. Baada ya kusafisha mwezi mzima, kama ugonjwa una miaka 2 tutasafisha miezi 2. Kama ugonjwa una mwaka mmoja tutasafisha mwezi mmoja. Mwezi wa pili tutalisha kilichopungua, sawa eh? Na kama kiliongezeka tutakipunguza, umenielewa? Na mwezi wa tatu ndo tunaanza kutibu tatizo. Tumeelewana? Kwa hiyo tunachukua miezi 3 hadi miezi 9, miezi 6 ya kutibu ugonjwa wa leo unaouona mama yangu ukautambua, huo ugonjwa kabla hujautambua ulikuwa unaishi nao miaka hii tu mwilini mwako, na ulikuwa unapewa taarifa kabisa, kwa sababu haipo daktari mzuri kama mwili wako. Mwili wako kazi yake ni kukujulisha kipi hakiko sawa na kipi kiko sawa. Kazi yake ni kuingiza na kazi yake ni kufanyaje? Kutoa.